بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi 1446 la Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuendelee kuzungumzia ghazwatu Uhud. Tulikuwa tumeanza baadhi ya masahaba ambao waliwahi kuonyesha ushujaa katika vita vya Uhud, na tulisimamia tulipomtaja Hamza radhiallahu anhu ghasilul malaika. Na leo biidhnillahi taala, kama tulivyoahidi, tutaanza kumzungumzia Amr ibn al-Jamuh radhiyallahu anhu wa ardhah. Amr ibn al-Jamuh radhiyallahu anhu huwa sayyidu Bani Salima. Amr ibn Jamuh ndiye bwana mheshimiwa katika kabila la Bani Salima. Kabila la Bani Salima ndio kabila la Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu wa ardhah. Na Amr ibn al-Jamuh ana kisa ambacho tuliwahi kukieleza huko nyuma tulipokuwa tuzungumzia da'wa ya Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu ardhah ndani ya mji wa Madina, katika wale ambao alikuwa katika sababu ya kuingia katika Uislamu Mus'ab bin Umair na vijana katika kabila la Bani Salima, kina Muadh bin Jabal pamoja na vijana wenzake. Kisa chake maarufu kuwa yeye lau kama atasilimu basi kabila lote litamfuata lisilimu, lakini alikuwa amekakamaa katika kuabudu sanamu. Akawa na sanamu wake nyumbani akimuomba na kumwabudu yule sanamu. Vijana kwa kuwa yule bwana wamheshimu sana, wakawa kuna uzito fulani kumweleza moja kwa moja kuhusu swala hili. Kwa hivyo wakatumia njia, wakawa usiku usiku wachukua kile kisanamu huenda kukitupa katika sehemu inayotupwa taka na kinyesi, humtupa pale, wakamwacha. Akija asubuhi mzee amekasirika, yuko wapi? Akimtafuta mpata ana uchafu, amuosha, amtia manukato, amregesha. Jamaa wamwangalia tu. Siku ya pili wamchukua wamtupa. Ikapita masiku kadhaa, mwisho mzee akakasirika sana, akachukua upanga wake akamvisha yule sanamu, amwambia, mimi nilikuwa nawaona wanaokufanyia hivi ningewaua, lakini mimi nakupa panga mwenyewe, wakija pigana nao. Yeye waamini haswa atapigana nao. Akamvisha lile panga, akamwambia, basi utaminyana na wao, usikubali wakuchukue leo. Kina Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda wakamchukua sanamu siku hiyo, tena siku ya panga, wakamfunga na mbwa nkufa, wakamfunga na kamba na mbwa nkufa, kisha wakamtupa katika sewage, yani mahali pa kutupwa kinyesi pale. Jamaa alivyokuja akamwangalia, asema, washindwa kujilinda mwenyewe, utanihifadhi mimi? Mimi siku zote nakuomba, naona kitu cha maana, nimekupa mpaka silaha umeshindwa. Na tena kitu kibaya zaidi, akamuona yuwakojolewa na mbweha, akawa yosema ilahun yabulu thulubanu alai, basi hata huo mkojo pia wakojolewa huwezi kumfukuza huyo mbweha, sasa utanisaidia nini? Subhanallah, ndio ikawa sababu ya yeye kupata ule ujumbe kuwa hivi vitu havina maana yoyote. Akasilimu, ikawa ni sababu ya kusilimu kabila nzima la Bani Salima radhiyallahu anhu arda. Huu ni Amr ibn al-Jamuh, na yeye ndiye bwana mheshimiwa katika kabila la Bani Salima kwa ushahidi wa hadithi ya Jabir fi al-Adab al-Mufrad min Imam al-Bukhari ala shart Muslim. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سيدكم يا بني سلمة. Mtume sallam auliza kabila la Bani Salima, ni nani katika nyinyi ndio mheshimiwa kuliko watu wote?
Mnayemheshimu kabisa katika kabila lenu. Qulna Jadd ibn Qais, sema Jadd ibn Qais ala anna nubakhiluhu, kasema Jadd ibn Qais ndio mheshimiwa, lakini la, ile jamaa bakhili sana. Yani huyu ni kweli mheshimiwa katika sisi, lakini ni bakhili, hana ukarimu, hatoi, ana ubakhili sana. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akawaambia, wa ayu da'in adwa min al-bukhl, na maradhi gani ni mabaya zaidi kuliko mtu kuwa bakhili? Bal sayyidukum Amr ibn al-Jamuh, bali bwana wenu mheshimiwa ni Amr ibn al-Jamuh. Sasa huyu Amr ibn al-Jamuh radhiyallahu anhu arda, kana radhiyallahu anhu a'raja shadid al-araji, alikuwa ni a'raj. A'raj ni yule mtu ambaye huzaliwa mguu wake ukawa unamuita kiwete, mguu mmoja uko salama, mguu mmoja umepinda sana. Huyu katika vita hawezi kufaa, hawezi kusimama katika vita. Wakana lahu arba'atu abna'in shabab, na alikuwa na watoto wanne vijana wenye nguvu zao. Yashhaduna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almashahida, na watoto wake walikuwa wakihudhuria vita vyote pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana yawm Uhud, ilipofika siku ya vita vya Uhud, mzee akasema, na mimi pia nataka kwenda vitani, mimi pia nataka hizo fadhila ambazo nyinyi mwazitaka. Qala lahu abna'uhu, watoto wake wakamwambia, inna Allah azza wa jalla qad adharaka, Allah wewe amekupa udhuru, haina haja, laysa ala al-a'ma haraj wala ala al-a'raj haraj, na ni a'raj, kwa Allah amekupa udhuru, haina haja ya kwenda vita, sisi tutakutosheleza watoto wako wanne twenda vitani, we baki. Huyu mzee akalia sana kwa kuwa watoto wake wamzuia, akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, watoto wangu wataka kunizuia mimi kupata shahada, mbona wao wenda, mimi wanizuia. Faata Rasulullah sallam faadhina lahu, Mtume sallam akamwambia uende ikawa ni kheri, mwacheni aende. Amepewa udhuru lakini ataka mwenyewe kwenda, mwacheni aende. Ata Amr ibn Jamuh ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah. Amr ibn Jamuh na namna alivyokuja kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, araaita in qataltu fi sabilillahi hatta uqtal, hebu nipe habari, kwa mfano mimi na uwete wangu mmepigana katika njia ya Allah mpaka nkauawa katika vita, amshi birijliya au birijli hadhihi sahihatan fil janna, amshi birijli hadha sahihatan fil janna, je, huu mguu wangu mbovu nitatembea nao hivi hivi kama watu wengine ndani ya pepo? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am. Mtume sallam akamwambia ndiyo, hutoingia peponi ukiwa kiwete. Faqataluhu yawma Uhud, akaingia katika vita akauawa katika vita vya Uhud. Famarra alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, Mtume sallam akapita akiwa ni maiti, amona, akasema kaanni anzuru ilayka tamshi birijlika hadhihi sahihatan fil janna, kana kwamba nakuona watembea na mguu wako huu ukiwa mzima katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Amr ibn Jamuh akauawa katika hivi vita, na katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiria kuwa ni katika watu wa peponi, pamoja na uwete aliokuwa nao. Kadhalika katika masahaba ambao walipigana katika hivi vita ikawa ni sababu ya kuingia peponi, pamoja na kuwa matendo yao yalikuwa ni machache sana. Al-Usayrim radhiyallahu anhu dakhala al-janna wa lam yusalli lillahi rak'a. Huyu sahaba anaingia peponi na hakuwahi kuswali hata rakaa moja. Alikuwa tariku sala? La, la, la. Sikilize ilikuwaje. Amr ibn Thabit radhiyallahu anhu al-ma'ruf bil-Usayrim al-Ansari Min bani Abd al-Ashhal, huyu ni katika kabila la Abd al-Ashhal. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, alikataa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, alibakia katika shirki. Falamma kana yawm Uhud, ilipofika siku ya vita vya Uhud, qadhafa Allahu al-islam fi qalbihi, Allah subhanahu wa ta'ala akautia Uislamu katika moyo wake, bimaana akasilimu siku ile ile ya vita vya Uhud. Na hii ni kwa sababu Allah alikuwa ashapitisha kuwa huyu ni katika watu wa peponi. Kwa hivyo akasilimu siku ile. Fa aslama wa akhadha sayfahu, akasilimu siku ile ile akachukua upanga wake. Walahiqa birrasuli sallallahu alaihi wasallam, akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda katika safu yake. Na Mtume sallallahu hajui, wala hakuna sahaba yoyote yajua kwa huyu bwana amesilimu leo, yuko katika safu pamoja na sisi katika hivi vita. Faqatala faathbatathu aljirah walam ya'lam ahadun biamrihi, akapigana huyu bwana akapata majeraha makubwa sana, na hakuna mtu yoyote alikuwa ajua habari zake. Falamma njalat alharb, vile vita vilivyoisha, tafa Banu Abd al-Ashhal fi alqatla, wakawa kabila la Bani Abd al-Ashhal, na kila kabila ilikuwa yaangalia watu wake, kwa sababu Makuraish baada ya hivi vita waliwakatakata wale waliokuwa wamefariki katika hivi vita, waliuawa, wawakata pua, masikio, wawaharibu kabisa. Kwa kuna wengine walikuwa hata hawajulikani sura zao. Kwa kila kabila ikawa waangalia watu wake. Yaltamisuna qatlahum, Bani Abd al-Ashhal wakaja kutazama wale waliouawa katika kabila lao. Fawajadu al-Usayrima wa bihi ramaqun yasir, wakampata al-Usayrim radhiyallahu anhu akiwa katika pumzi zake za mwisho, yuenda kufariki. Faqalu wallahi inna hadha al-Usayrim, usi yule Usayrim, wama jaa bihi, kitu gani kinkuleta hapa? Laqad kana ya'ba alaina al-islam, huyu tulijaribu kumlingania akataa Uislamu. Thumma sa'aluhu alladhi jaa bik, wakaanza kumuuliza ni kipi kilichokuleta katika hivi vita? Ahadabun ala qaumika, je, sababu ni kuwa umewaonea huruma jamaa zako? Inawezekana kwa ni mushrik, lakini ule ukabila tu, watu wangu wapigana, wacha nende nikawanusuru, sababu ni hiyo. Am raghbatun fil islam, ama ulikuwa wapenda Uislamu ukaja hapa? Faqala bal raghbatan fil islam amantu billahi wa rasulihi wa aslamtu, bali nimekuja hapa kwa kuupenda Uislamu, nimemwamini Allah na mtume wake na nimesilimu. Thumma qataltu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na nikapigana katika safu ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta asabani ma tarawun, mpaka yakanipata haya yaliyonipata. Mazungumzo haya yakiwa endelea, wamata fi waqtihi, akafariki pale pale. Fadhakaruhu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Bani Abd al-Ashhal wakaenda kwa mtume sallam wakamtaja, tumemwona al-Usairim amri yake ilikuwa kadha wa kadha. Faqala sallallahu alaihi wasallam innahu min ahli al-janna, yule ni katika watu wa peponi. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Qala Abu Huraira radhiyallahu anhu, walam yusalli lillahi salatan qat, hakuwahi kuswali hata swala moja qat. Yani asilimu aingia katika vita au wawa aingia peponi, haisabika katika shuhada Uhud radhiyallahu anhu arda. Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu arda. Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu ajulikana kama al-Mujadda'u. Al-Mujadda' ni mtu aliyekatwa pua na masikio na mdomo, na zaidi al-Mujadda' ni yule aliyekatwa pua yake. Kwa nini ameitwa Abdullah ibn Jahsh al-Mujadda'? Na yeye ni katika shuhada Uhud. Kana yuqalu li Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu al-Mujadda'u fillah, aliyekatwa viungo vyake pua, masikio kwa ajili ya Allah. Wa kana radhiyallahu anhu yad'u Allah ta'ala an yarzuqahu ash-shahadata fi Uhud ba'da an yujadda'a. Na huyu sahaba yeye mwenyewe alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe shahada katika vita vya Uhud baada ya kukatwa katwa.
Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu aeleza anna Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu qala yawma Uhud, huyu sahaba alisema siku ya vita vya Uhud, ala ta'ti nad'u Allah, je, si uje hapa tumuombe Allah? Kila mmoja katika mimi na wewe amuombe Allah dua yake hasa, kila mmoja amuombe Allah kwenye vita vya Uhud. Fakhalu fi nahiyatin, wakaenda kipembeni yeye na Saad ibn Abi Waqqas. Fadaa Saad radhiyallahu anhu, Saad akaanza kuomba akasema hivi, faqala ya rabbi idha laqina alqauma ghadan, kesho tukikutana na maadui zetu kesho, falaqini rajulan shadidan ba'suhu, naomba nipambane na mmoja katika wao ambaye apigana kweli kweli katika washirikina, shadidan haraduhu, aliye na hasira sana ya vita, fauqatiluhu fika, nipigane naye kwa ajili yako ewe Allah, wayuqatiluni, na yeye pia anipige na mimi vita, thumma rzuqni alayhi adh-dhafara hatta aqtulahu, kisha unipe ushindi juu yake mpaka nimuue mimi, ili nipate ajiri kubwa kwako. Wa akhudha salabahu, na nichukue kila alichonacho, panga wake, ile dira aliyoivaa, kila kitu nimpokonye. Faqama Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Jahsh ikawa ni zamu yake kuomba. Thumma qala Allahumma arzuqni ghadan rajulan shadidan haraduhu shadidan ba'suhu, ya Allah, kesho niruzuku mtu katika wale washirikina aliye na hasira sana, anayepigana vita vibaya sana, uqatiluhu fika, nipigane naye kwa ajili yako, wayuqatiluni thumma ya'khudhuni fayajda'a anfi wa udhuni, kisha aniue anikate pua na masikio. Fa idha laqituka ghadan qultu, nikikutana na wewe kesho niseme, utakaponiuliza ya Abdallah, qulta ya Abdallah fima judi'a anfuka wa udhunuk, pua yako imekatwa kwa ajili ya nani na masikio yako? Fa aqulu fika wa fi rasulika, nikujibu ya Allah kwa ajili yako wewe na mtume wako. Fayaqulu sadaqta, ili uniambie umesema kweli, kesho iwe ni shahada mbele yako ya Allah. Qala Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, ya baniya, awaambia watoto wake, kanat da'watu Abdullah ibn Jahsh khayran min da'wati, dua ya Abdullah ibn Jahsh ilikuwa ni bora kuliko dua niliyoomba mimi. Laqad ra'aytuhu akhir an-nahar, nimemuona Abdullah ibn Jahsh mwisho wa mchana ule. Wa inna udhunahu wa anfahu la muallaqatin fi khaytin, pua yake na masikio yake yametengenezwa kama mfano wa kile kinachovaliwa shingoni tu nini, kuchukuliwa uzi ikashonwa kama shanga vile, ikaangikwa kwenye mti. Pua yake na masikio yake wamemkata ushirikina vile vile alivyoomba. Hii ni sura ya uume waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu aweza kufikiria hawa watu siri yao ilikuwa nini mpaka wakawa hivi? Wallahi, waweza kusoma na kusikia visa vyao ukaona ni dharban min alkhayal, ni vitu labda mtu yo imagine tu, binadamu aweza kufanya vitu kama hivi. Lakini ukiangalia siri yake, hawa ni wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako chini ya tarbia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawalea wakaleleka kisawasawa, akafaulu katika kuwalea kwao mpaka wakawa tayari kujitolea roho zao, bimaana nafsi zao na mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naweza kusema kuwa masahaba waliishi kwa ajili ya hii dini, bimaana maisha yake anavyoishi hakuna kitu kinachomjia katika akili yake isipokuwa namna gani atainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na tulivyo leo, kwa kweli wengi wetu jambo la kwanza kabisa mtu ajifikiria nafsi yake kabla ya kuifikiria dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kabla. Na hili jambo hakuna mtu aweza kulikataa, ni jambo ambalo tuliona na kulishuhudia katika nafsi zetu. Wapi na wapi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna walivyokuwa katika kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala Na namna tulivyo sisi leo, kila mmoja ajua nafsi yake. Na ukitizama makini, hakuna sahaba yoyote utakayemuona jina lake isipokuwa ukitafuta tarehe yake utakuta amefanya jambo na mchango katika hii dini. Na waambieni, hakuna sahaba yoyote ambaye ametajwa jina lake hutoona katika tarehe yake kuwa ana mchango fulani katika hii dini. Bimaana masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote biduni istithna, kila mmoja alikuwa na mchango wake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tumetaja masahaba wengi. Katika hao tuliotaja hatujataja Abu Bakar, hatujataja Umar, hatujataja Uthman, hatujataja Ali, ambao ndio bora katika masahaba. Hawa wako chini ya wale katika daraja, na hii ndiyo hali yao. Na kila mmoja usijidharau, huwezi kujua wewe waweza kufanya mchango gani katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ukawa ni sababu ya kuinusuru dini ya Allah. Kila mmoja ajiangalie upande wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo alivyokuwa akiwatizama masahaba. Sio wote walikuwa katika daraja ya Abubakar na Umar radhiyallahu anhuma, lakini kila mmoja katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia basi alichangia katika hicho kile ambacho Allah amemjalia. Basi hamna uwe ni mfano mzuri tu kwa watoto wako nyumbani. Huna mchango wote, basi mchango wako wewe uwe ni mfano mzuri ndani ya nyumba yako, angalau pia umechangia katika kuelekeza watu kwenye kheri. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo mtu yoyote wa kawaida katika Uislamu aweza kuyafanya akawa ni sababu ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja akijitizama atakuta kuwa mimi labda jambo fulani linaliweza, basi angalau una kitu kesho utakwenda kuonekana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa umechangia na wewe. Hatuwezi sisi. Haya, Abdullah bin Jahsh aomba apatane na mtu amue, amkate pua na masikio. Ah, wewe vipi bwana? Hao tutawafikia wapi bwana? Hatuwezi. Hukuambiwa wewe uketi uombe dua hiyo. Hukuambiwa wewe kaa kando pale keti omba dua nikatukatwe pua nikatwe. Basi angalau pia kuna mambo ambayo waweza kuchangia. Changia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala atakuwezesha. Na ukijitizama nafsi yako utakuta kuwa mimi kuna kitu fulani naweza kufanya, kwa nini nisisaidie katika hili? Litasaidia Uislamu, fanya. Saad ibn Rabi' radhiyallahu anhu arda huwa alladhi akha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bainahu wa bain Abd الرحمن بن عوف radhiyallahu anhu. Saad ibn Rabi' al-Ansari radhiyallahu anhu wa arda, huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra aliunganisha undugu baina ya Muhajirin na Ansar, akamuunganisha yeye na Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu arda. Na nyote lau kama nitaeleza kisa chake kwa kifupi, sidhani kama kuna mtu labda haumjui Saad bin Rabi' kwa jina, lakini kila mmoja wetu hapa huu mfano wapenda kuupiga sana kwa masahaba. Saad ibn Rabi' radhiyallahu anhu arda kana min aghniyai al-ansar. Huyu alikuwa akinyoshewa vidole katika matajiri wa Kiansar. Alikuwa na mali nyingi sana, na kisa chake ni mashuhuri. Alipounganishwa undugu yeye na Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu arda, na tulitaja huko nyuma, alimwita Abdurrahman bin Auf akamwambia, hii mali yangu nusu yako nusu yangu, chagua unachokitaka, na hawa wake zangu wawili, angalia yule anayekupendezea ni mwache, akimaliza eda mchukue muoe wewe. Wewe mfano umpewa ofa hiyo utakuwa wateka tu. Kweli basi mwanzo hii mali tuanze kuandikishana tena na kuandikishana juu, maana huamini kama utapewa, si ndo tulivyo? Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu arda amwambia, barakallahu laka fi malika wa ahlik, Allah akubarikie wewe katika mali yako, na sitaki mali yako, sitaki ahli zako, Allah abariki. Dullani ala suq, mimi nionyeshe soko tu liko wapi, nionyeshe soko liko wapi, nitakwenda kufanya kazi mimi mwenyewe, nitakwenda kule nitafanya biashara zangu.
Akaonyeshwa soko lile pale, akaanza na mtaji mdogo, achukua bidhaa kwenye soko pembe moja, aenda pembe ya pili wauza kule, akishauza nunua kule, aenda pembe ile ya kule wauza. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu arda alipofariki, ile mali aliyokuwa nayo katika dhahabu peke yake, wataja watu wa tarikh, ilikuwa ikivunjwa na mashoka. Dhahabu yavunjwa na mashoka, ndio wagawanywa, hawe yako hii, hawe yako hii. Mtume sallam alimwombea baraka katika biashara, akawa yosema naogopa njiani nikiinua jiwe vinaweza kupata pesa pale, namna zilivyokuwa zaingia zile pesa, namna alivyokuwa akifanya biashara, mpaka naogopa kuinua mawe njiani, sije nikainua hivi mpate dhahabu, kiinua hivi mpate almasi pale. Kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa tajiri sana, lakini akija pale alikuwa hana kitu Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu arda. Kwa huyu ndugu yake aliunganishwa naye katika Ansar, Saad bin Rabi'. Saad bin Rabi' aliuawa katika vita vya Uhud. Zaid bin Thabit radhiallahu anhu yaqul ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud li talab Sa'd ibn Rabi'. Alinituma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud niende nikamtafute Saad ibn Rabi' yuko wapi katika wale uwao. Waqala li in ra'aytahu faqri'hu minni salam, ukimwona Saad ibn Rabi' ikiwa yuko hai bado mpe salamu zangu, mwambie mimi namsalimia. Wa qul lahu yaqulu laka Rasulullah kaifa tajiduka, kisha umuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia wahisi vipi wewe hali yako sasa. Qala Zaid faj'altu atufu baina alqatla, ikawa nazunguka baina ya wale watu waliouawa. Fa asabtuhu wa huwa fi akhir ramaqin, nikampata akiwa katika pumzi zake za mwisho. Wabihi 70 darbatan ma baina ta'natin birumhin wa darbatin bisayfin wa ramyatin bisahmin, na katika mwili wake amepigwa zaidi ya sehemu 70, imma amekatwa na upanga au amedungwa na mkuki au na mshale, mwili mzima umejaa majeraha. Faqultu lahu ya Sa'd inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqri'u alayka assalam, nikamwambia Sa'd, Mtume sallallahu alaihi wasallam akusalimia. Wayaqulu laka akhbirni kaifa tajiduka, kisha niambia nikuulize, nipe habari wahisi vipi. Qala radiyallahu anhu ala rasulillahi salam wa alayka salam, na kuitikia salamu ya Mtume sallam na salamu yako. Qul lahu, nenda kamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah ajiduni ajidu riha aljanna. Wa qul liqaumi alansar, mwambie ninavyohisi nahisi harufu ya pepo. Kisha uwaambie watu wangu Ansar, waambie haya maneno mimi nakwambia wafikishie. La udhra lakum inda Allah an yukhlasa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa fikum shufrun yatrifu, hamuna udhuru nyinyi mbele ya Allah, maadui wamfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuna mmoja wenu macho yake yapepesa. Afadhali mfe nyote, lakini maadui wasimfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Zaid wafadat nafsuhu radhiyallahu anhu wa arda, pale pale akafariki radhiyallahu anhu wa arda. Hawa ndio masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio hali yao. Hebu ukiona mtu kama huyo ambaye hii ndio ilikuwa hali yake, hivi waweza kuwa na ulimi wa kusema kuwa sisi tulimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi kuliko hao? Yani waweza kuzungumza hivyo ukasema mimi sisi, na kuna watu, yule mmoja uliza ni masahaba ama sisi, nani ampendaye Mtume zaidi? Kisha na sisi. Baba, hata siseme kitu sinkambona mimi pia na watu wengine. Sasa wakosi adabu masahaba, wakosi adabu kwa kweli, wakosi adabu. Kuna watu hapo ukikamatwa tu hivi kidogo ukachanjwa na kijembe tu hivi, nishakufuru, nishakufuru, si ile ile tu nataka hiyo. Kisha kiulizwa mvipi nkwaje, illa man ukriha wa qalbu mutmainnu bil iman, sio Kijembe tu. Hawa watu wamedungwa kwa mishale na mikuki, wamekatwa mapanga, na bado yuondoka duniani asema waambie watu wangu hawana udhuru mbele ya Allah wakimwacha Mtume wa sallam maadui wamfikie na wao wapepesa macho. Hawana udhuru mbele ya Allah. Na hizi salamu ziwafikie Ansar, watakuwa na mahaba ya kiasi gani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hao watu? Vijitu vya vitwari hivi tu bwana, kidingi dingi dingi dingi, ndio mpenda Mtume hao. Nyinyi mpenda kuteza ha? Na labda pilau pilau na zile biriani za maulidi basi, lakini kujiweka daraja na hawa watu, wallahi ukiwasoma wewe una haya, wewe umfanya nini katika hii dini? Nani aweze kuwafikia watu? Na ndio maana wanaovioni wa sunna wakisema yule sahaba mdogo kabisa aliyemwona hata mara moja Mtume wa sallam, hakuna yeyote katika huu umma baada yake aweza kuwa mbora kuliko yeye. Yani kuanzia tabi'in mpaka qiyam saa hakutatokea mtu atamfikia sahaba mdogo kabisa. Wacha hawa, yule mdogo kabisa hakuna anaweza kumfikia. Mimi na wewe twatamani kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, twatamani lau kama utamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio? Kuna watu wankaa na yeye, wazungumza naye, walimuuliza maswali katika vita, wakasimama pamoja na yeye. Tutawafikia wapi? Fikia wapi? Wallahu almusta'an. Nasema haya kwa sababu yako watu wasema maneno kama si ati hawasemi, bali waamini. Yani yujiaminisha mtu kusema maneno kama kisha iwaamini kweli kwa yeye ampenda Mtume sallam kuliko. Someni Ghazwat Uhud, mtawajua nani masahaba. Someni Ghazwat Uhud, mtajua mahaba waliokuwa nao masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapi na wapi bwana. Bado kuna mengi tutakuja kuyasoma huko mbele. Kuna mengi sana tutayataja kuhusu masahaba, kuhusu swala hili. Yani naweza kusema kuwa ikiwa yaweza kufikia mmoja katika wanawake wa kisahaba auawa jamaa zake, watoto wake wauawa, ndugu zake kwa mfano wauawa, watu wake wa karibu karibu wote wauawa. Vita vya Isha vya Uhud, anachokiuliza ni kuwa nauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yake ikoje? Lakini wajua mtoto wako fulani na uawa, mtoto wako fulani na uawa. Nauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yake iko vipi? Ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko salama, yuko salama. Sema basi khalas. Msiba wote baada ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam si chochote. Na mtu amefiliwa na mume wake na watoto wake katika vita vya Uhud. Msiba wote baada ya kumuona Mtume sallam yuko salama, kwa wao si chochote. Hivi ndivyo walivyokuwa katika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo masahaba walikuwa katika daraja nyingine ambao sisi kwa kweli ndio kuambiwa kuwa wewe humpendi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wampenda, lakini ile daraja waliokuwa nayo wale katika ukamilifu wa iman sisi hatuwezi kuifikia. Radhiyallahu ta'ala anhum warda. Sisi ni juu yetu tukithirishe kuwaombea na kusema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Na daima tukiwakumbuka tuombee na kusema jazahumullahu anna khaira jaza, Allah awalipe jaza bora kabisa, kwa sababu kwa niaba ya ummati Muhammad walisimama kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mimi nitasimama hapa kwa leo, na mengi ya kusema na hatujafika kokote katika kuzungumzia vita vya Uhud na kuvimalizia, bado tu katika uwanja wa vita. Lakini insha Allah taala, Allah akitupa katika umri, tuendelea. Darsa ya sera itakuwepo katika kila siku ya Alhamisi kama sikosea, baada alfajri tuendelea. Kwa hivyo insha Allah tukikutana tena, Allah akitupa uhai na uzima Ramadhani, usishtuke ukisikia tuko vita vya Khandaq huko.
So basi vimpitaje huwa tuendelea kusoma mwaka mzima? Kwa wale watakaokuwa wakihudhuria siku ya Alhamisi baada alfajr insha Allah, tutaendelea kile kilichobakia mpaka atakapotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Na leo insha Allah ta'ala ndio tufunga darasa yetu ya mwisho ya sera baada dhuhri, tukitarajia kuwa huenda insha Allah ta'ala kesho ikawa ni siku ya Eid. Kwa hivyo biidhnillah ta'ala ndio tufunga darasa zetu za baada dhuhri za sera leo biidhnillah ta'ala. Utakapokutana tena itakuwa ni darasa za alfajiri. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.